بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tawheed للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu tafsir at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Tukasoma dalili ya kwanza iliyotajwa katika mlango huu, na leo biidhnillah taala tutajaribu kusoma baadhi ya adilla katika mlango huu alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala rahimahullah ta'ala wa qawli wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi, na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, ay bari'un min jami'i ma'budatikum, mimi ninajitenga mbali na hayo mnayoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, yote mnayoabudu, illa alladhi fatarani ay khalaqani wa huwa Allah fahuwa ma'budi wahdahu, isipokuwa yule aliyeniumba naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ninayemwabudu peke yake pasi na yote mwingine. Fa innahu sayahdin, kwani yeye ataniongoza. المعنى الإجمالي للآية أنه يخبر سبحانه عن عبده ورسوله وخليله أنه تبرأ من كل ما يعبد أبوه وقومه. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hizi aya kuhusu mja wake, mtume wake, kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuwa alijitenga kutokamana na kila walichokuwa kikiabudu baba yake na watu wake. Walam yastathni illa alladhi khalaqahu wa huwa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza kuwa Ibrahim alayhi salam hakubakisha na kumweka kando isipokuwa yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa huyu peke yake ndiye anayemwabudu. Ni istithna, si waabudu wote isipokuwa huyu aliyeniumba peke yake. Fahuwa ya'buduhu wahdahu la sharika lah, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hamshirikishi na chochote. Qala munasabatu al-ayati lilbab أنها دلت على أن معنى التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله هو البراءة من الشرك وإفراد الله بالعبادة. مناسبة وهي آية kutajwa katika huu mlango ni kwa hii aya ni dalili Inaweka wazi maana ya tauhid na maana ya shahada ya la ilaha illa Allah, nao ni kujitenga na kujiweka mbali na shirk na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fa inna la ilaha illa Allah تشتمل على النفي الذي عبر عنه الخليل بقوله إنني براء. هي لا إله إلا الله ndani yake muna kukanusha la ilaha, kukanusha. Ibrahim alayhi salam hii la ilaha akaileta katika ibara hii, katika hii aya ilivyotajwa, innani bara, wanajitenga na vyote mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na la ilaha illa Allah, jambo la pili ambalo lipo ndani yake, wal ithbat, kuthibitisha, alladhi abbara anhu biqawlihi illa alladhi fatarani. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaileta ithbat kwa maneno haya, illa alladhi fatarani, la ilaha illa Allah. Ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika hii aya. Ya kwanza, anna maana la ilaha illa Allah tawhid Allah bi ikhlas al-ibadati lahu wal bara'ati min ibadati kulli ma siwa. Faida ya kwanza, kwa maana ya la ilaha illa Allah ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ikhlas na kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, na kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tauhid, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Thania, idharu albara'ati min dini almushrikin. Faida nyingine tunayoipata hapa, kudhihirisha kujitenga kutokamana na dini ya washirikina. Sababu wapo baadhi ya watu ambao yuko katika tauhid lakini hadhihirishi kuwa amejitenga kutokamana na dini ya washirikina. Lakini hapa tumuona Ibrahim alayhi salatu wassalam amezungumza wazi kabisa. Na wengi katika watu kwa kuogopa waweza kushangaa ukamwona mtu ambaye ajinasibisha kuwa ni katika watu wa tauhid, watu wa sunna, lakini yupo pamoja na ahlul bid'ah. Kwa nini? Aficha ule msimamo wake, haweki wazi kuwa mimi niko mbali na haya, mimi nayoyafuata ni haya. Lakini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam tuonyesha mfano mzuri wa kutangaza misimamo yao wazi wazi, wala hawakujali. Baba yake na watu wake walikuwa washirikina, akawatangazia wazi, innani bara'un mimma tushrikun, kumbali kabisa, mimma ta'budun. Akajitenga na wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kufaru Quraish wazi wazi, innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun, nyinyi na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, nyote kuni za moto, nyote ni kuni za moto wa jahannam ikiwa mtatubia na kurudi nyuma. Bali baraa ambayo iko wazi kabisa katika suratul Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Hii aya ikatumiwa makosa kabisa. Hii aya ikatumiwa eti maana yake ni mtu ana uhuru wa kuabudu anachokitaka. La, hii aya ni baraa, wajitenga kutokamana na kila wanachokiabudu wale wasiokuwa Waislamu na kujitenga na dini isiyokuwa ya Uislamu. Lakini haijamaanisha kuwa ana uhuru yeye wa kuabudu anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Fuata dini utakayoifuata, Nenda kwa njia unaoitaka. Falan yuqbala minhu, wallahi haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu. Qala wa qawlihi ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allah wal masih ibn Maryam, ay ittakhadhuhu rabban min duni Allah. Ittakhadhu ay ja'ala al-yahud wan nasara, wamewafanya mayahudi na manasara ahbarahum ay ulamaahum, wale wanawavioni kati yao wao, wa ruhbanahum ay ubadahum, na wale watawa kati yao wao, wamewafanya nini? Arbaban, kuwa miungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay musharri'ina lahum yuhalliluna wa yuharrimun, wakawaweka hawa ndio wanaowekea sheria, wahalalisha wanachokitaka na kuharamisha wanachokitaka wao. Lianna at-tashri'a min khasa'is ar-rabb, yajulikana kuwa kuweka sheria ni jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Inil hukmu illa lillah, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk ila akhir al-aya. Na Allah subhanahu wa ta'ala yasema am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, akawaita washirika wale ambao watawawekea mambo ya kuhalalisha na kuharamisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wamewachukulia ni washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ata'a makhluqan fihi faqad ittakhadhahu rabban, yoyote anemtii kiumbe katika kuweka sheria halali haramu, amemchukulia ni Mungu wake. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allah والمسيح ابن مريم، أي واتخذوا عيسى عليه الصلاة والسلام ربا بعبادتهم له، na wakamchukua Isa alayhi salatu wassalam kuwa ni Mungu kwa kuwa wamemwabudu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na wala hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mungu mmoja peke yake. La ilaha illa hu, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Subhanahu amma yushrikun, ay tanazzaha Allah ta'ala wa taqaddasa 'ani ash-shuraka'i wan-nudhara, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa na washirika na kuwa na mfano wake. Al-ma'na al-ijmali lil-aya. يخبر الله سبحانه عن اليهود والنصارى أنهم استنصحوا الرجال من العلماء والعباد فأطاعوهم في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله. الله سبحانه وتعالى atueleza kuhusu Mayahudi na Manasara kuwa wao walikuwa wakirejea kwa wanawavyuoni wao na wale watu wa ibada kati ya wao kataka nasaha katika baadhi ya mambo. Wale wanawavyuoni wao na watu wa ibada kati ya wao wakawa wahalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha, na wakati mwingine wakiharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha, na wao wakawatii katika hilo. Fanazzaluhum bidhalika manzilata ar-rabb alladhi min khasa'isihi at-tahlil wat-tahrim, wakawaweka katika daraja ya Mola mlezi ambaye ni haki yake, ni jambo la mhusu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuhalalisha na kuharamisha.
Kama abada an-nasara Isa wa za'amu annahu ibn Allah, kama vile manasara wamemwabudu pia Isa alayhi salatu wassalam, wakadai kuwa ni mtoto wa Allah. Fanabadhu kitab Allah alladhi amarahum fihi bita'atihi wahdahu wa ibadatihi wahdahu, وهذا إخبار منه سبحانه يتضمن إنكار ما فعلوه. Wakakiweka nyuma na kukiwacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ndani yake amewaamrisha kumtii yeye peke yake na kumwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni khabar Allah subhanahu wa ta'ala atuletea, ndani yake muna kuwakataza na kuwakemea kile kitendo alichokifanya. ولذلك نزه نفسه عما يتضمنه هذا الفعل من الشرك به. Na kwa sababu hiyo mwisho wa aya Allah akajitakasa kutokamana na yale yaliyomo ndani ya madai yao kama haya, kitendo chao kama hiki katika shirk. Allah akajitakasa kutokamana na kuwa na mshirika subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab أنها دلت على أن من معنى التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. هي آية ni dalili ya kuwa ni katika maana ya tauhid na maana ya la ilaha illa Allah ifrad Allah bit-ta'ati fi tahlili ma ahalla wa tahrimi ma harrama, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika taa, katika kuhalalisha kile alichokihalalisha na kuharamisha alichokiharamisha. Wa anna man ittakhadha shakhsan min duni Allah yuhallilu ma ahalla wa yuharrimu ma harrama fahuwa mushrikun, na kwa yeyote anayemchukulia mtu yeyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amhalalishia kile ambacho Allah amekiharamisha au amharamishia kile ambacho Allah amehalalisha, basi huyu amemchukulia yule ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anachosema halal halali, hata kama cha khalifu sheria. Kila anachosema ni haramu haramu, hata kama cha khalifu sheria iliyohalalisha. Mtu kama huyo atakuwa amemchukulia ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo malezi ya Kiyahudi na Kinasara, kuwa anachokisema yule mwanawachuoni kati yao wao hakipingwi wala hakiwezi kuwa makosa. Na malezi haya haya Rafidha wakaliliana nayo, Mashia wakaliliana katika makosa kama haya. Ikawa mwanawachuoni kati yao wao aweza kusema anachokitaka wakati anaotaka pali popote anapotaka, na ikawa ndiyo hukumu imepita, halali halali, haramu haramu. Wakahalalisha vile ambavyo Allah ameharamisha na kuharamisha vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha. Na hii tabia ikaingia kwa masufi, ikawa mfano huu huu upo, ukae mbele ya mwalimu wako kama maiti mbele ya muoshaji, amgeuza anavyotaka. Maiti husema basi nawe kaa kimya, kila anachokisema ni sawa, hata akazungumza maneno ya kukufanya wewe uonekane huna maana, lakini bado yatakuwa nini? Ni sawa. Na nakumbuka au nasema jana mmesikia kisa cha kuchekesha cha mmoja katika jamaa masufi hao kutoka Hadhramaut kule. Atoa kisa mbele ya wenzake hivi, wamekaa wasikiliza. Asema bwana mmoja amekuja kutoka Maghrib, sio kusudia Maghrib Morocco ama Maghrib ya wapi, lakini bwana mmoja hajulikani nani, aenda zake Madina kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mlango wa Madina, si hujui mimi mlango wa Madina uko wapi, kuna mabarabara tu watu hupita, lakini kuna mlango wasema. Akakutana na Fatima radhiallahu anha, umeipata hiyo? Akakutana na Fatima radhiallahu anha, sijui alimuona vipi, na Fatima ashafariki radhiallahu anha.
Kamwambia wewe nda wapi? Amwambia mimi nenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima akamwambia leo baba yangu hayuko. Sikiza vizuri. Leo baba yangu hayuko, usiende leo huko, hayuko. Yuko wapi? Asema amekwenda Seyun kumtembelea Ali al-Habshi. Amekwenda Seyun Hadramut kumtembelea Ali al-Habshi. Waionaje? Sasa mimi nasadikisha fika maneno ya Imam Shafi'i aliposema ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona msufi mwenye akili hata siku moja anayeamini upuzi kama huu katika karne hii tunaoishi, ambayo watu akili zao wasema zimefunguka. Tunaona zikizungumzwa bid'a na mambo ya shirk ni kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa jawabu la masufi nini? Kwa nini haiwezekani bwana? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hivyo itakuwa sahali kwa kila mtu kusema anachokitaka. Hata mimi pia naweza kuja hapa nikawasemea uongo, nikawaambia jana usiku mimi nimeswali al-Kaaba Isha. Nyinyi mnaona naswalisha hapa? Mimi nilikuwa swalisha hapa, mimi nilikuwa swalisha badala ya Sudesi kule. Jamaa akikwambia imamu hapo nkuja na kali wewe. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wapinga. Ndio ushanyamazisha. Huu ni upumbavu. Jambo lolote la ghaib linalozungumziwa, toa dalil, qala Allahu qala rasuluhu. Ukizungumza maneno umuman kama hivi hakuna anayekataa, lakini Allah ameweka sunan, ameweka njia katika haya maisha ya dunia. Ili kutoka katika hizi sunan lazima utuonyeshe dalili. Sisi twajua anapofariki mtu yuko katika kaburi lake. Sasa wewe kutuambia yuwatoka kisha iwe mpaka Hadramut, Mtume sallam hilo hakutufundisha. Tena wali wao ni mkubwa sana, si yeye iwaja, yeye ndatembelewa yeye na Mtume sallam kule aliko. Na wakapatikana watu, mimi najua watasema huyu atutukana, tafsiri hivyo hivyo, lakini ukifikia kuamini kisa kama hiki, basi ya imma wewe kichwa chako si kizima, maana mtoto mdogo pia ukimaliza kisa kama hiki hawezi kukubali, atakuuliza kwa hoja gani wewe wazungumza. Lakini mimi nilikuwa nikiyasoma tu maneno ya Imam Shafi'i akizungumza kuhusu masufi, akisema idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam yati alayhi adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq, akiwa mtu msufi asubuhi haifiki adhuhuri ashakuwa pumbavu la mwisho. Saa hivi ndio naamini kuwa kweli yule imam alizungumza kweli. Watu wengi wakisikia Imam Shafi'i kwa sababu wamjisufi husema yao wafuata madhehebu yao, wafikiri ni sufi. Alikuwa si sufi, bali alisimama akawarudi sana masufi. Na miongoni mwa maneno aliyorudi ni kama haya. Na yote yamejengewa nini? Yamejengewa kuwa anachokisema mwana wa chuoni wao ni haki. Si juzi juzi tu alituambia kuwa kulisoma maulidi ya Simtud Durar katika moja ya visiwa, maji yakageuka matamu. Hao wenye kutoka visiwa hivyo tukiwauliza wasema uongo. Ukimwambia mvipi, inna Allah ala kulli shay'in qadir, nimeona mambo yaja tu hivi hivi. Yani wewe wataka kudanganya watu tu kwa kutumia aya mahali ambapo sipo. Ukiambiwa dalili ya kuwa swala katika masharti yake ni wakati katika Qur'an ni ipi? Yasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ya bulh ya ahmaq, waulizwa kuhusu wakati, wajibu kuhusu haidh. Ungesema inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, imeeleweka kuwa ni wakati hapa. Sasa ndiyo mfano wake. Toa dalili ya kuwa Mtume sallama atoka kwenye kaburi lake mpaka anayemzuru pia aambiwa hayuko. Hayuko. Toa dalili kuwa hayuko tu. Lakini kwa kuwa aliyesema ni mtu anayemuitakidi mwana wa chuoni, hafai kufanya nini? Kuulizwa. Hayo ndiyo malezi ya Kiyahudi na Kinasara.
Lakini Waislamu Mtume sallam amewalelea tofauti, Qur'an imewalelea tofauti. Ikiwa Mtume sallam amesema haya maneno au Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala al-ain wal-ras, kweli inna Allah ala kulli shay'in qadir, nani atakataa? Lakini kutunga na kila siku utatunga kwa hoja ya kuwa inna Allah ala kulli shay'in qadir, ukaiweka mali ambapo sipake, hapo utakuwa waingiza jambo katika dini ambalo halipo tangu na mwanzo. Wallahu musta'an. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.